Na habari zote ziziko naendelea Kongo nafasi zingine. Mapambano makali sana inaendelea kati ya wazalendo na M23 RDF. Mteritwari ya Masisi kwa mara nyingine kunatokea tena vita kali yenyewe bazalendo na M23 bampigana sana na mavilaje mingi iko sasa sous contrôle ya bazalendo FARDC na M23 RDF wamekimbia kwa ile maeneo ya Masisi kwenye wamepigania. Kwanza wamepigana musektere ya Katoi, utajua kama Katoi inapatikana nafikiria mu chefferie ya Bahunde, utajua kama 4 5 jours inapita balifanya débordement pale yenyewe ilibaingiza mushida, sababu wakati balidéborde FARDC bazalendo balibatengeneza pale, donc ile groupe yote bamwa balishikwa na bengine balipoteza maisha. Utajua kama depuis 5 heures du matin ya samedi iko 21 février 2026 njo vita ilianza na bazalendo bamefukuza M23 maeneo ya mingi, wamerécupérer pia ile mavilaje yote ile maeneo yenye ilikuwa occupé na aba barebelles siku za mingi balikuwa pale, lakini sasa hivi après vita kali yenye M23 RDF wopeke balienda chokoza, bamepigwa na bamekimbia na village zote zimekuwa sasa contrôlées na FARDC wazalendo. Hata na témoignage ya population wanasema kama vraiment milipuko ya mabunduki kubwa kubwa iko nasikilika depuis 5 heures huku Ufamando mugroupement ya Bahunde depuis asubuhi, manake depuis 5 heures kule vraiment kuna waka moto. Hata na information banasema kama bazalendo balijiregrouper, donc groupe zote za wazalendo zeziko mwa ile maeneo njo balikutana bote bakakuwa groupe moya na njo bamepigana na kurécupérer village za mingi. Na après vita kali donc bazalendo FARDC balienda kurécupérer mungine yenye banaita Mirute ko localité na mavillage zote. Après ile Miruta balirécupérer pia Ngololo, donc na mavillage zote zinapatikana kwa ile maeneo zote ziko récupérées na ziko sasa contrôlées na bazalendo na FARDC. Donc bazalendo biko tasa visible hata ku village ya Kanyati. Après Kanyati bazalendo balirécupérer Samaria, pia après Samaria balirécupérer pia Lushebere. Donc ilikuwa exploit njo yenyewe groupe ya bazalendo wamefanya. Donc zile malocalités na mavillage zote zimekuwa récupérées na bazalendo. Donc ni eneo kubwa sana yenyewe aba barebelles ya M23 RDF Barwande bameikalia siku mingi sana. Sasa aba zalendo baliona bafanye groupe, njo bamejiregrouper bote fasi moya. Donc bazalendo bote wanapatikana kwa ile maeneo, njo balikuwa bote groupe moya bakapigana na kurécupérer hizi maeneo, donc hizi malocalités na mavillage zote zenye mnasikia pale. Donc na hizi ni kidogo, kwa zingine zenyewe kuzitaya kujina iko nguvu. Donc hizi tunaweza njo zile mnasikia pale, paske kuko tungine tuma village ni twa kidogo kidogo, lakini hizi unasikia kubwa kubwa ni malocalités. Vraiment hii maeneo zenye bazalendo wamerécupérer ni maeneo yenye imekuwa stratégique: Kanyati, Lushebere, Ngololo, Miruta. Vraiment ni maeneo yenye imekuwa stratégique na sio ku M23 tu, hata ku bazalendo FARDC. Unaya kama hii ni exploit yenye bazalendo wamefanya. Jo, unapasha jua kama benye bazalendo bako napigana nabo ni armée ya nchi ya Rwanda yenye iko bien formée kule kwabo, biko na kila aina ya bunduki, lakini sasa bameanguka mumitego ya bacivils sawa vile bazalendo. Donc il faut kubasifia. Unayoa kama mambo ya vita ni bora kuisikilia mbali, lakini ukikuwa karibu sikile milio ya ile milipuko yenye uko nasikia pale. Ah, unafikiria batu banakimbia bure, unaona batu mlipuko inaripuka mpaka batu banakimbia, akili inachanganikiwa, bengine banaingia tu mapori, kisha banaenda kukutana tena na aba rebelles bauaji banabawia kule. Donc inchi kingali na maproblèmes ya mingi sana. Basi hii groupe ya bazalendo wamefanya exploit kurécupérer hizi localités ma village kama tano, vraiment haiko muza, bamefanya kazi yenyewe, balijipanga, sababu bila kujipanga vraiment ni nguvu sana kutosha hawa basoda ya Rwanda barebelles benye balikuwa balishaota mizizi pale bonjo biko na diriger donc mkufanya kenye banataka population ya Congo. Lakini pia kuko maimage yenye ko natembea mu maréseaux sociaux, bunduki mingi zenye bazalendo balirécupérer, donc bifaa vya kivita bya mingi kweli kweli. Kati aba Rwanda balikuwa biko na kimbia, balitupa vitu vya mingi vyenyewe bazalendo wamerécupérer bunduki zote, masasi na vitu vya mingi sana vyenyewe barebelles baliacha.
Lali lali oyo état-major na bango kutu toleki déjà bamosusu bango wana batusi. Allez, avance, advance, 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 tokei. Tala bamiyibi oyo nde bayibi bameme ya bato bavandi nango. Tala.
Tala bango oyo. Tala ndenge balalilali. Tufi na bango, toza na bango ti na ti. Bamiyibi. Papa zwa. Toza na bango ti na ti, toza na bango ti na ti. Pesa. Bayaki nde kotia mobulu komeka. Bakutani nde na moto. Tala ntina casque na biso. Tufi ya mama na yo. Bolole. O mabele na biso. Bozela.
Basi territoire ya Masisi inawaka moto, bazalendo banapanda, donc banamonter en puissance mpaka kurécupérer à peu près village, donc à peu près localité saba. Vraiment bamefanya kazi sio mzaa, sababu vita sio vita ya majiwe wala ya miti, njo viko napigana vita ya masasi. Bamekimbiza basoda ya barebelles ya Rwanda benye biko naangamiza batu siku za mingi sana mwa ile maeneo. Batoto ya batu banasema hatutaacha, donc bamejiregrouper na kubakimbiza mu village à peu près saba mu territoire ya Masisi. Société civile iko na alerte juu ya maenlèvement yenye iko naendelea Sange, asema kama ba RDF M23 biko nakuwa nakamata batu, bakikamata batu banaenda habatarudia tena, donc banakuwa destination inconnue, hayajulikana kama biko naenda uwawa wala biko bazima. Donc système yenye inakuwa c'est comme si banakuwa nenda na Kenya, kila mwenye batamkamata banacheke téléphone yake, bakiona kama anaongeaka na batu banambandika problème asa woko naongea na bazalendo, banampoteza vile biko naenda gani kubaua kama ni yaye. Sasa société civile iko nalalamikia gouvernement, iko nalalamikia pia communauté internationale ifanye intervention ngambo ya Sange huku Kamanyola, batu bataisha bale Barwandais ba rebelles benye biko kule biko nakuwa naangalia mwenye haiko ndugu yabo, banamfanya kenye batamfanya, batamkamata, banaangalia téléphone yake, bakione ko naongea na mtu wote atasema yuko naongea na bazalendo, basi inakuwa problème kuyeye, banambeba vile banamuenlever, mwisho hatapatikana tena. Batu biko nalalamikia bandugu yabo abajue kama bamesha kufa wala wangali bazima. Société civile ya Sange iko na alerte, banasema kama ba RDF M23 balikamata représentant wabo mu niveau ya Sange mwenye anaitwa Filemo Kidumu Musengetera, njo mwenye alishikwa na uni représentant, sijue kama njo kiongozi wa société civile mu niveau ya Sange, na njo société civile bako nalalamikia gouvernement na communauté internationale bafanye intervention, sababu aba batu bamesha umbeba u représentant wabo, manake kiongozi wabo, na abajue kwenyewe balimubeba, iko destination inconnue. Familia yake iko nalalamika, banalia, ajue kama baisha muua wala angali mzima. Utajua kama société civile habawezi kosa manuméro ya babiongozi, habawezi kosa numéro ya ngambo yote mbili. Kama batakuwa kwenda nakamata batu ovyo ovyo bila kucontrôler, maana yake sasa itakuwa sasa ni kuishi sasa Sodoma, maana yake hakuna tena vya kusema. Unaya shida ya barebelles ya Rwanda, biko natafuta kuleta vile vile banafanya kule kwabo Rwanda. Kule kwabo Rwanda hakuna mtu kusema. Kule kwabo ni batu banaishi sasa biko ndani ya liai, mwenye atasema banamkokola maana yake hakuna batu banaishi saa batumwa, donc hakuna kusema kitu. Sasa biko natafuta kuleta hii affaire yabo ndani ya Kongo na huku ku Kongo biko nashindikana. Donc kila mwenye bataona anasema kadogo anakuwa ennemi, banamtia mu liste noire yako, banaanza kumtafuta kisi batamuua. Sasa huyu kiongozi wa société civile wa Sange alishikwa na waza ni samedi, mpaka sasa hivi haonekane. Ndio maana société civile iko nalalamika communauté internationale basaidie ama gouvernement ya Kongo ifanye intervention, huyu mutu apatikane. Donc aba rebelles ya Rwanda biko nafikiria kama donc biko natafuta kufanya Kongo ikuwe saa Rwanda kwenye batu batakuwa tu babubu fasi kwenye hakuna liberté d'expression, donc mtu hawezi kusema kitu, uko tu kimya, hauna hata droit ya kutaya kiongozi ndani ya propre nchi yako, hauna droit ya na kuvoter, biko na bacontrôler baone nani mwenye ulivoter. Kama ulivoter mwenye bwa bapende, kichwa banakata. Sasa ile ni nchi gani? Nchi ya kumwangaka damu tu, batu ya kuuanaka tu, batu abajue métier ingine. Métier yabo ni ule alisema fulani, banamuingiza mu liste noire, banaanza kumtafuta bamuue. Sasa batu ya hivi ni batu ya namuna gani? Hata kenye biko nasema oh, batu kuishi, ni kweli tunaishi, ni kweli kabisa, batu wanapasha kuishi pamoja. Sasa kuishi pamoja na nyie batu benye maisha yenu ni kuuanaka tu, maisha yenu ni kumwangaka damu tu. Huko unaona kama bitaenda, si mwanze kwanza kuji Rudia yako mwanze kwa mnajiangalia kwa nyie peke. Hata ba Français wanasema la charité bien ordonnée commence par soi-même. Muache kwanza zile tabia za kumwanga damu, tabia za kuuanaka, mupatie batu uhuru wa kusema. Haiko tu kila saa kupita kumedia utasikia Corneille Nangaa, oh, territoire libéré, territoire libéré, batu biko nakufa kila siku. Naye mwenye Nangaa ni karakasi tu yenyewe, hana hata ya kusema juu naye hana hata uwezo wa kukataza basifunge hata motare. Biko pale biko na maltraiter population yabo, biko kimya, manake hana uwezo, hana mot à dire. Benye biko na kia kusema ni bale ba Rwanda tu, yeko tu pale ni kumpatia discours yenye ataenda kusema kule kumedia basi. À part ile hana kingine kitu kenye atajifanyia. Kisha asema oh, tuko mu territoire libéré, batu huku mkuangamia, naye yeko hapa kimya mkunyamaza. Unaya depuis communauté internationale iko nafanya pression ba humanitaire baanze kuingia tena Nord Kivu na Sud Kivu. Njo hii mauaji ilikuwa iko napita huku ku assemblée provinciale inakuwa saa ina stoppe. Donc kule kulikuwa hakupitake tena mutu, batu maiti ilikuwa inakufa kule kule kwa assemblée provinciale, maiti zinayala mule mule na batu banaanza ozea pale. Kisha unakuwa kuangalia batu benye aba Rwanda biko naua habana hatia, mtu alikuwa tu anajitembelea, banamkamata banamuua, banaenda kumtupa pole mkontenele. Bengine balikuwa ndafungiwa pale, hata na mai ya kunywa hakuna, chakula hakunywa. Mwisho batu balianza kunywa mikoyo yabo. Vraiment ndani ya Igoma, ndani ya Bukavu inaomba kufanyike enquête mwa kubwa. Tunajua kabisa kuko mafosses communes za mingi. Ukiangalia fosse commune zile zilikuwa huku yulu huku kuitije, ngambo ya kuitije huku, kama unakumbuka video moja ilikuwa na circuler, ba M23 balitumaka batu bende baanze kubomola zile makaburi batoshele manini, parce kuko fosse commune mwa kabambi. Wakati balisikia ba humanitaire banatakuya, banaanza penda kupoteza trace isikue, lakini batu balikuwa biko ndani ya ile lupango ya MONUSCO njo balikuwa biko na bafilmer ngisi biko naanza kubomola zile masima, donc zile mabéton zilitiliwaka pale na kuanza kupoteza trace yote comme ça, wakati batakuya kufanya enquête donc kusionekane kama ni wapi wala ni wapi. Mais malgré ça batu ba population banajua biko hapa Goma, biko naona kila kitu donc lakini kuko question yenyewe bakongomani bote biko najiuliza, hata na Banyamulenge bamwa bako najiuliza. Bamulenge benye biko Kenya banafanya marche contre gouvernement ya Congo, asema gouvernement ya Congo inabaua. Donc kufatana na information banasema kama groupe ya Barwande njo ilienda kule ikaenda kufanya mitingi nabo bakabasukuma bafanye ile marche. Donc hii ni maneno yenyewe Bamulenge bamoya banasema kama kuko batu benye balitoka Rwanda bakenda kule ku communauté ya Bamulenge wanaishi Kenya, bakekala nabo bakafanya mitingi, bakabambia mwingie mubalabala museme kama gouvernement ya Congo inabaua. Sasa question ni hii, après marche, ni kweli balifanya marche, ukiangalia kwa televizio zote za Tanzania, za Kenya, marche ilipita na banaongea kama gouvernement iko na baua. Ukienda hata mu NTV ya Kenya ile information utaiona. Lakini sasa kitu kia ajabu, kule Kenya banaongea kama gouvernement iko na baua. Bamulenge benye biko Uvira banakwambia si hapa tuko mu sécurité, benye balikimbia barudie. Bo hapa sasa ni kitu gani? Aone kama hii ni théâtre yenyewe hapa tu biko nafanya. Sikiliza hii video kwanza.
Kwa kweli tangu FARDC tutaleta ujumbe kwa kushukuru FARDC. Pia kuna wazalendo halisi na kuna wazalendo wengine ambayo ni pirate. FARDC imejihusisha, nitashukuru FARDC kwa kile ambacho imeweza kufanya. Tangu iliingia hapa kulikuwa vurugu na mamenaces na masasi, sababu unaona wakati tumeathirika tulikuwa katika woga, alafu yale masasi ambayo ililia hapa na hapa nayo ilienda kuleta trauma. Na pamoja na hayo, wakati FARDC ilijihusisha kuwinda na kutafuta wahalifu na kuwafunga, kuwapiga, wamekimbia. Na mwa hizi siku 2 tunamaliza siku 2 hatusikie hata risasi. Ile déjà ni hatua ya mabadiliko. Kuna kile FARDC pamoja na wale wazalendo halisi wamefanya kwa zile jamaa ambazo, kuna jamaa ambazo zimekuwa menacées zaidi, lakini wamekwenda hapa na hapa kulindia wale watu usalama. Naweza kushukuru pia gouvernement provincial ambayo ni ujumbe ambayo ni kwa rais mwenyewe. Umeona vema, hii ni hatua ya kuja, maana yake mmefanya, hii ni hatua nzuri ya kuleta faraja.
Ambia wenzetu ambao waliokimbia Wajitahidi ili waweze kurudia makwao, wasihangaike na maisha ya kiréfugié au ya badéplacés. Hapa tuko salama, usalama kabisa, tuna hakika ya usalama. Hata wa viongozi wakubwa wa wasoda walikuwa kutuzazama, wakaturassurer usalama, tuko salama kabisa.
Pale naweza kumshukuru gouverneur wetu na kumwambia hongera kabisa, sababu amefanya mambo mazuri sana. Tulikuwa tumemkosa baba yetu na wakubwa wote ambao hawakukua hapa na wenye kukimbia wote wakimbizi wanaweza kurudia, lakini tunamshukuru gouverneur wetu kabisa. Ninaweza kusema kabisa warudie, wawasensibiliser warudie. Ni wakaaji wa hapa, ni watoto wetu, ni Wakongomani, sababu maisha yao ni wa hapa, walijenga, walizala na walibakia na sisi.
Na FARDC yetu ambayo imefika kwa ajili ya kusécuriser watu. Masasi ilikuwa mingi, babandi walikuwa ba mingi, na njo wenyewe walisababisha haya yote. Lakini wakati FARDC ilifika, hata kama hawayakuwa hapa, tulisikia kama tunakuwa huru.
Wanyamulenge tunaweza waambia warudie nyumbani kwao, paske ni watu tulikuwa naishi nao na ni watu wenye tulikuwa naishi, walikomalia huku pako, walizaliwa huku, wanakomalia. Hakuna gisi tuwafukuze mwingine. Habaui Wanyamulenge, habaui Wanyamulenge wiko.
Sasa hii ni message ya Bamulenge benye banaishi Uvira, banasema bako salama, banashukuru FARDC, hakuna mwenyewe amekufa. Sasa hii mauaji yenyewe aba benye biko Kenya benye banakutana na Barwande banabambia bafanye marche balalamike, asema gouvernement naua bamebauia wapi? Na hapa njo kwenye kuko hypocrisie mingi, sababu batu benyewe habapende kusema ukweli. Utakuwa bengine akikuwa Kongo anasema mie niko salama, niko Kongo, niko hakuna shida, hakuna problème. Akienda fasi ingine kwenye atakutana na benzake Barwande anakwambia wo tufanye marche, Barwande biko na tuo. Basi hivi ni kutia batu mu confusion. Kwa ukweli hivi ni kutia batu mu confusion. Donc kuko video mingi na même muma plateforme ya Barwande benye bo peke benye banaishi Uvira banasema biko salama Uvira. Lakini sasa kwa nini benye biko kule nje biko nakuwa natumiwa bafanye mamarche na kuongea vitu vya bongo? Haiko mzuri. Ukiona kama ni nchi yako, hapana kufanya hapa kuongea vitu vya kuharibisha image ya nchi yako. Kwa utasema unapenda nchi yako na uko unaharibisha image ya nchi yako kwa kusema bongo. Vraiment hapa kuko tu kitu kenye kiko najificha, sababu hii vyenye viko nasemeka ku média haiko njo ukweli. Ukweli ni ile tu yenyewe baba yabo anasema kila siku, bo banataka Nord Kivu na Sud Kivu iwe yabo. Point un trait, hakuna ingine. Juu kama ingekuwa sema kuko vingine vingine kama bilishamalizika, sababu Kongo kuko tu sawa, hakuna problème yenyewe kusema bataua population. Bauwe population juu ya nini? Kwa ule mwenyewe tu atalala analamuka anaanza wa population. Yeye alitokea wapi kwanza? Na mwenye alimpatia droit ni nani ya kuua population? Population njoo hapa wanasema hapa bako salama. Sasa sijue hii mambo ingine iko nasemeka iko natokea wapi?
Bandugu yangu ya Est, mushiogope, shie tuko FARDC, hakuna kumiogopesha. Tutapambana, tutakombana mpaka mwisho wa nguvu yetu. Batoto ni bamingi, shie bakubwa tunaichika tutumike na courage, tupige adui juu kesho batoto baishi mzuri. Nchi yetu nateseka mashiku mingi sana, alors hii ni mwisho yao. Tutapambana mpaka heshima irudie. Mushiogope, mushisunkute, abatansompola budongo yetu ni abankambo.
Baréfugiés ya Kongo benye banapatikana Burundi bako napenda kurudia hata kama situation haiyakuwa mzuri, sababu hali yabo ya maisha iko mbaya, mpaka bamingi sana balisha kufa na maépidémies yenyewe imekuwa natokea mu makambi. Utajua hii makambi ya mupya donc iko très difficile kuishi, hakuna WC, chakula ni problème, na ya kama PAM haiko na wapatia tena chakula juu ya situation yenyewe banasema kama haiko mzuri, donc mamoyens ba bailleurs de fonds habiko na financer. Sasa imagine kuishi mkambi, hakuna chakula, hakuna maji, hakuna WC, donc C'est grave. Pia hakuna manyumba, ni makambi ya mpya kabisa, mafasi nyeko sa désert, banawapatia baishi pale, banapatia kila mtu bâche kama mbili mbili. Donc maisha ni magumu sana, mpaka batu biko na réclamer ni bora barudie, kama batakufia na vita bakufie na vita ndani ya Kongo. Tajua statistique yenyewe walifanya hapa siku zinapita, à peu près 300 réfugiés congolais benye bali ingia mu Burundi bamekufa na maépidémies yeko natokea déjà 300. Sasa hatujue mpaka leo ni bangapi njo benye bamepoteza maisha kupitia ile hali ya maisha magumu ya umakambi.
Soins médicaux. Kila mtu anapelekwa Ruyigi, akienda Ruyigi arudi.
À chaque fois qu'on amène un malade à Ruyigi, on rentre.
Chaine tulishaka baishaka tuwia, balipigwa mishale kule kumai kwa batoto kwenda kuoga, bakapigwa mishale bafia hapa. Kama nasema bongo, bote wote biko hapa.
Trois personnes ont été tuées là-bas sur la source d'eau, parti chercher l'eau.
Bakapigwa mishale.
On les a tués avec des lances. Hein? Des flèches. Oui, lances.
Ce que je expliquais, c'est qu'il y a énormément de décès à l'hôpital de Ruyigi, donc maintenant les gens pensent que si on les réfère à l'hôpital, ils arrivent trop tard souvent pour les partenaires de santé.
Oui,
Na kingine 50 000 unaweza kula hayo mwezi.
Ça, c'est l'argent d'État.
50 000 par personne.
Parce que le marché n'est pas libre.
Encore après avoir recevoir cet argent, on trouverait les choses qu'on est en train de vendre, on rehausse les prix. C'est ce qui nous dérange beaucoup.
C'est un marché clos, il n'y a pas de libre.
Cha mwisho, niko mgonjwa rhumatisme, baridi sana, hatupati matibabu, bora niende kufia kwetu Kongo.
Il souffre de rhumatisme, il ne trouve pas de soins appropriés. Il préfère aller
Leo leo hautaniacha, mwambie, explique.
Aujourd'hui, vous ne pouvez pas le
We njo muhusika, we njo top, we njo mwisho.
On a bien compris les messages, je pense qu'elle peut ramener ça à la communauté internationale.
Anasema hivi, anasikia asubuhi, anasema ataibeba kungazi za juu.
Kamata tu picha.
Oui, on a déjà parlé.
Waliongea naye leo hiyo shida.
Unaona umri wangu, umri uisha lega, niko mgonjwa hivi, natoka kitanda nisikia nakuya, ndio maana nakuya.
On est vraiment pris par le temps. Asante sana papa. Merci.
Sawa.
On a bien entendu.
Mnaniacha mwe sécurité vyenye nasema.
Hapana.
Donc batu bako mu insécurité mpaka bengine bananza uwa bakongole na mishale sagisi ubaba iko nasema, unasikia explication yake. Donc bakongomani biko nakufa njia yote, banakufa Kongo na mavita, maviole, kila aina ya mashida kwenye balikimbilia nako, njala, problème ya magonjwa ya maépidémies, hakuna wese, kukosa chakula. Pia kuko batu benye banaanza uwa bakongole ndani ya makambi. Awa batu njo habayakuwa identifiés ni banani benye biko naanza kuua sasa bakongole benye bamekimbia ndani ya makambi. Donc ni hatari. Lakini pia vendredi kulikuwa vita kati ya Bazalendo na M23 kwa aéroport ya Kavumu. Bazalendo 10 balipiga M23 mu aéroport ya Kavumu, ba M23 balikimbia. Donc aéroport ilibakia wazi vendredi, aba RDF M23 bakakimbia. C'est comme si effectif yabo haiko tena mingi sa zamani. Juu ka groupe ka Bazalendo kalikuwa ka groupe kadogo, wakati balingia pale Kavumu balikuta kama ni M23 kama bungapi, bakapiga piga masasi, bukapita bunajikimbilia. Donc mpaka sasa hakuyakuwa suite kama bulirudia wala hapana. Lakini vita pia inaendelea au plateau de Fizi, vita ya FARDC Bazalendo na RDF M23 coalition ya barebelles. Fatana na information nasemeka kama force spéciale ya FARDC na Bazalendo balineutraliser à peu près dizaine ya aba barebelles kuvita nye bamepigana kule mu au plateau de Fizi. Tajua kama FARDC banasema bako naenda polepole juu ya kuidentifier ni nani ni rebelle na nani ni civil, sababu aba batu wakati bako naingia Minembwe banavula matenues, donc banaanza tembea mu tenue civile, donc bote banakuwa ba civil, la hautayua soda ni nani na civil ni nani. Lakini pia bale Baturaneo, Ngumino, Red Tabara kuko bamoya tayari bako naenda kujiripoti ku Barundi na FARDC.
Point zéro kabisa. Point zéro benene kabisa otole ono bino yani. Ila pe ile muma mona la bilele point zéro. Musilo la benene na point zéro kabisa. Barre 65. Ano bino yani Minembwe récupéré. Récupéré kabisa hano, yani ile Bulaya nosi. Hano ile Bulaya kabisa hano. Tuli Point Zéro bino, ule usike Point Zéro, antenne ya Point Zéro ale. Ose waza waza. Ulo mumamona ala bila mo bama madolari bila mato, yani dolari nosi, komanda Kije. Komanda Kije ukioima na bibi, ukamo carte SIM 12.7. Yani bila chile dolari chimo balabala no saro bino Point Zéro bila. Tuli momona ono chetu achi chino. Chaito walumbakalala Kongo yetu lino bwe tuli te. Bale ano na bangi ba wele ne twamuchunge bechu no Point Zéro. Point Zéro ino. So ya Point Zéro yetu ino bino, momona. Ano bino yani ele Bulaya nosi. Momona Point Zéro bene no, momona wacho batu basosi. Batu basosi. Uno mongano bina kobochi wa CG47. Pesile, Pesile wa Bulaya. Kobochi wano wa Bulaya. Wa Bulaya CG47. Secrétaire Kije d'état.